Kwamba mamlaka ya bandari nchini KPA imepokea kreni tatu zaidi zilizo na uwezo wa kupakia na kupakua mizigo ya zaidi ya tani 100 kila moja katika bandari ya Lamu. Kuwasili kwa kreni hizo za kisasa kutoka Ujerumani kunatarajiwa kuongeza idadi ya meli ambazo zitatia nanga Lamu ili kuezekwa kwa kreni hizo za thamani ya shilingi bilioni 3.5 kuna maana kwamba basi idadi ya vifaa hivyo Lamu sasa ni 5.
Hizi kreni zote tatu ni Gottwald ambazo zimetengenezwa na Konecranes from Germany na zina uwezo wa kubeba mzigo wa tani 100. Awali tulikuwa na kreni mbili hapo ni za zamani za 100 tons, lakini kwa kuongeza umaarufu wa biashara hapa ama uwezo wa hii Lamu Port ku improve ama kuboresha kazi, management iliamua kununua kreni zingine. Sasa tutakuwa na tano kwa ujumla, ambazo of course tunajalia kwamba biashara hapa itaongezeka ama operation itakuwa bora zaidi.
Kuongezwa kwa hizi mashini inamaanisha tutapata wateja zaidi ambao wataweza kutaka kuja kufunga shehena zao katika bandari ya Lamu. Kwa hivyo kumaanisha nao kazi itaongezeka. So hiyo ndio kwa matarajio ya idara kuwa tukiongeza hizi equipments ama vifaa, then kuna ile matumaini ya kuwa more investors wataweza kuja hapa na tuta attract business katika Port of Lamu.
The cranes which have been here, the two which have been here, have served for over 5 years. So relatively, we are getting new cranes. As you would expect, new cranes are better in efficiency because the rate of breakdowns is lower. So we expect that this is a complement of new equipments which are new and shall be more efficient.
We are trying as much as possible as KPA management to equip this port to improve the performance and efficiency of the port. So in the course of next year, probably we will be having some more equipments within the Port of Lamu to improve capacity and port efficiency.